Kama umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, nimekuwa nikikufahamisha kuhusiana na tetesi ambazo zinazungumzwa za wachezaji kuweza kusajiliwa ndani ya vilabu vya hapa nyumbani nchini Tanzania, ikiwemo vilabu vya Yanga pamoja na Simba. Dirisha la usajili liko wazi hivi sasa, na miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa na timu ya Yanga ni kiungo kutokea klabu ya Gor Mahia ya pale nchini Kenya, ambaye ameripotiwa ameaga rasmi Gor Mahia. Sasa imeashiria kwamba nyota huyo yuko tayari kuweza kutua kwenye ardhi ya Tanzania sasa mara baada ya kuweza kuwaaga wenzake au mara baada ya kuweza kuagana na Gor Mahia, yeye kuweza kuangalia changamoto mpya sehemu nyingine au kuweza kuangalia maisha sehemu nyingine. Yanga imetajwa sana kuhusishwa na kumsajili kiungo huyo kutokea ndani ya club ya Gor Mahia, na pia dirisha liko wazi sasa. Hii ndo nafasi ya wananchi kuweza kuitumia vyema kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya nyota huyo anayetajwa kwamba ni kiungo bora sana kwa hivi sasa kutokea pande za Kenya na ligi kuu ya nchini Kenya. Ukiambiwa utaje viungo bora kwa sasa kwa Tanzania, utamtaja nani au ni jina la nani ambalo unafikiri litatajwa mara nyingi zaidi? Basi ndivyo ambavyo kiungo huyo anavyotajwa kwa hivi sasa kutokea nchini Kenya. Kama umeshakwisha kusubscribe, asante sana. Kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo taarifa hizi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati, tena kwenye mwendelezo, na unaweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Ukiona mchezaji amewaaga wenzake au ukisikia mchezaji ametumia mchezo fulani wa mwisho kuweza kuwaaga mashabiki, kuna jambo moja tu linaweza likawa linatokea hapo au mambo mawili. La kwanza ni yeye kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, kwa maana kwamba inawezekana amepata deal sehemu nyingine, lakini la pili pengine anaamua kuachana na soka. Ndo mara nyingi sana utasikia kwamba mchezaji amewaaga wenzake au amewaaga mashabiki. Kiungo wa Gor Mahia ya Kenya Kenneth Muguna rasmi amewaaga mashabiki, viongozi na wachezaji wenzake ambao alikuwa akifanya nao kazi. Kwa tafasiri hiyo imeonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezaji huyo akaweza kutua kwenye ardhi ya Tanzania au kwenye ardhi ya Bongo. Pia kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Muguna ameandika kwamba wakati umefika kwake kuanza kuangalia changamoto mpya katika maisha yake ya soka. Ndivyo ambavyo ameandika Muguna kwenye ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Hata hivyo amewashukuru Gor Mahia kwa nafasi ambayo walimpa kuweza kuitumikia. Akafikia hapo akiwa kijana mdogo, lakini akapata nafasi ya kuweza kuonyesha kipaji chake au ameonyesha kile ambacho anacho. Kenneth anasema hivi: sikutarajia kama mambo yangekwenda kirahisi, ukizingatia nilikuta wachezaji bora wenye uwezo mkubwa, lakini bado mashabiki na viongozi mlinifanya mambo niyaone ni rahisi. Ndivyo ambavyo ameandika Kenneth Muguna kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Anasema angalia nilivyofanikiwa hapa klabuni, nimeridhika, nimekuwa na bahati kubwa kuwa chini ya makocha wakubwa na uongozi imara. Nashukuru mwenyekiti, nashukuru uongozi kwa ujumla kwa ushirikiano wa kuongeza mkataba, ingawa hatukuweza kukamilisha. Sasa nahitaji changamoto mpya. Ndivyo ambavyo ameandika Kenneth Muguna, na inaonyesha kwamba walikuwa wapo kwenye mazungumzo kwa ajili ya yeye kuweza kuongeza mkataba, kandarasi mpya, ila hayakufikia au hawakufikia mwafaka wa mchezaji pamoja na timu ili yeye kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho cha Gor Mahia. Inawezekana ndio ofa tayari zilikuwa zimeshakwisha kuweza kupelekwa kwake, sasa akawa anapima, anaangalia afanye kipi, maamuzi yapi. Kwa hiyo ameamua kuweza kufanya maamuzi sahihi. Anasema nawashukuru kwa miaka yote tuliokuwa pamoja, naamini mtafurahi katika mechi zilizo Salia. Ndivyo ambavyo aliandika Kenneth Muguna kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Sasa wakati Muguna akiaga, taarifa za ndani zina ripoti kwamba Yanga wanamhitaji au wanahitajika kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga, na anatajwa kwamba Azam pia wanamhitaji au wanahitaji saini yake na wameshamalizana naye wakati wote anatarajiwa kuweza kutambulishwa ndani ya wiki hii kuwa kiungo wao mpya. Kwa hiyo Yanga anatajwa kuweza kumsajili, lakini pia Azam inatajwa kuwepo kwenye mbio za kuweza kumchukua mchezaji huyo, na ushindani sasa hivi kama kawaida kwenye usajili, Azam na wenyewe naona wameanza kuzungumzwa au kutajwa kuweza kuwania mchezaji fulani, na unasikia labda Yanga au Simba wao pia wanamtaka mchezaji huyo, na atakayekuwa na kisu kikali ndiye ambaye atakula hiyo nyama au ndiye ambaye atakata. Kwa hiyo Yanga wamehusishwa sana na Kenneth Muguna, na tayari taarifa zimeripotiwa ndo hizo kwamba ameshakwisha kuweza kuaga wenzake ndani ya kikosi cha Gor Mahia, wachezaji pamoja na viongozi ndani ya timu hiyo. Hivyo imeashiria kwamba yupo tayari kwa ajili ya changamoto mpya, yupo tayari kwa ajili ya kuweza kukipiga ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu mpya utakaoanza mwezi ujao. Kwa hiyo Kenneth Muguna, kiungo fundi, anatajwa kuweza kukamilisha dili lake la kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Mnasemaje wananchi, atue au angaliwe mchezaji mwingine ambaye anaweza kuja kuweza kuisaidia Yanga kwenye eneo hilo la kiungo au kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la kiungo? Bahati nzuri ni kiungo mshambuliaji, kwa hiyo bado ana umuhimu mkubwa sana, na kwa sasa Yanga wana upungufu wa wachezaji aina hiyo au kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo atawasaidia endapo Yanga wakiamua kuweza kuvalia njuga au wakiamua kuweza kumsajili. Big up kwa Nila Kija, anasema mwaka huu watapitia wapi? Situpewe tu kombe letu. Ndivyo ambavyo ameandika Bwana Nila Kija. Fikiri anazungumzia kuhusiana na ligi kuu hata kabla haijaanza msimu mpya wa 21-22. Amina Msimbe, big up sana kwako pia. Nimeona maoni yako, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa sana wa taarifa zetu kila siku na kila wakati. Maoni yako, mtazamo wako, andika, nitapitia na nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umekiandika. Jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako.